Asikia, yupo Yesu anaponya, ataondoa shida zako zote, atakuponya, mwamini yeye, usikate tamaa, kwa imani utashinda, dhamiri ya moyoni mwako.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshangilia Bwana ambaye ametupatia kibali na neema ya kukusanyika asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada. Mungu wetu amekuwa nasi wiki nzima. Tulianza siku ya Jumatatu, tumesafiri salama, na kwa kweli Mungu ametupatia kibali cha kuiona siku ya leo, siku ya sita, siku ya Ijumaa. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema na rehema zake. Together in Christ, asanteni sana kwa ujumbe mzuri ambao mmetupatia asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Elda Mrimia, asante sana kwa maombi. Mzee Mkundi, dada Joyce, mmetuongoza. Mungu awabariki sana. Media team wote, Bwana awabariki kwa kazi njema ambayo daima tumekuwa tukiifanya katika kuhakikisha kwamba ibada hii inakuwa halisia. Leo ni Ijumaa na sisi watu wa Magomeni kesho, tunaanza makambi yetu leo jioni. Tutakuwa pale Kwembe. Najua kuna watu wengi wanafuatilia ibada hii na tutakuwa Kwembe kuanzia leo jioni, wiki nzima tutakuwa pale kwenye shule ya wasichana ya Barbara Johansson, na wiki ijayo ibada hizi zitakuwepo kama kawaida, lakini sio hapa Magomeni, zitakuwa zikifanyikia pale Kwembe. Kwa hiyo majirani zetu ambao mnakuja hapa kutokea maeneo ya karibu karibu hapa, kama utashindwa kuja Kwembe, basi hakikisha unakuwa kwenye mtandao kuanzia saa 12, muda ule ule, ratiba ile ile, venue itakuwa tofauti. Tutakuwa tukifanyia ibada hizi katika eneo letu la kambi, samahani, pale pale Kwembe. Kwa hiyo muhimu sana tuweze kukumbushana ili usije ukaja Jumatatu ukakuta milango ya kanisa imefungwa. Tutakuwa tumebadilisha venue, lakini ibada yetu itakuwa iko pale pale. Karibuni sana katika tafakari asubuhi ya leo. Mzee Nyambita bado amekuwa na dharura, hataweza kuwa na sisi leo tena, lakini basi Bwana yuko nasi na neno lake lipo na tutaendelea kujifunza pamoja katika topic ile ile ambayo mzee amekuwa akituongoza, madhabahu za anasa. Madhabahu za anasa. Tumeangalia madhabahu kadhaa na leo tena tutaangalia madhabahu nyingine ambayo Mungu anataka tuweze kujifunza na tuweze kuokolewa. Leo kichwa kidogo cha somo letu kinasema Sodoma, madhabahu ya mke wa Lutu. Sodoma, madhabahu ya mke wa Lutu. Katika tafakari yetu asubuhi hii, natamani tujielekeze kuangalia dhana kuhusiana na emotional attachment. Emotional attachment, ama ningeweza kusema emotional cathedral, mfungamano wa kihisia ambavyo unaweza kugeuka na kuwa madhabahu isiyofaa. Tutaangalia emotional attachment. Watu wengi leo tunapitia tatizo hili la emotional attachment ama mfungamano wa kihisia, na tutakuwa tukijifunza kutoka kwa mke wa Lutu. Tutaona hatari ya kuendelea kuishi kwenye mambo ambayo Mungu ameamua uachane nayo. Katika maisha haya kuna saa, kuna mambo Mungu huwa anataka uachane nayo, lakini wengi wetu huwa tunashindwa kuachana na mambo ambayo Mungu amekusudia tuachane nayo. Yanatuliza machozi, yanatunyang'anya amani yetu kwa sababu tumeshindwa kuachana na mambo hayo. Kwa hiyo tutaangalia na madhabahu ambayo mke wa Lutu alijifungamanisha nayo pamoja na kwamba Mungu alimwambia aachane nayo. Sasa ukisoma Biblia kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 19 fungu la 17 na 26. Mwanzo 19 fungu la 17 na 26, Kuna maneno pale, utaona maneno ya msingi ni okoa nafsi yako, usitazame nyuma. Lakini mkewe akatazama nyuma akawa nguzo ya chumvi. Hebu tuombe kidogo. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu unatupenda. Tunapoanza kujifunza neno lako asubuhi ya leo Bwana, tuvuvie, tufundishe, tubadili. Tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wapendwa, kwenye Mwanzo 19, familia ya Lutu akiwepo mke wake, wanaambiwa okoa nafsi yako, wanaambiwa usitazame nyuma. Lakini Biblia inasema mke wa Lutu alitazama nyuma, na alipotazama nyuma akawa nguzo ya chumvi. Sasa kitu ambacho tunajifunza leo, watu wengi huwa wanaona kuwa ni cha kawaida tu, lakini mara nyingi hili jambo huwa ni chanzo cha watu kushindwa kusonga mbele. Kufungamana kihisia. Kufungamana kihisia ni kitu gani? Hapa nazungumzia pale moyo wa mtu unaposhikamana sana na kitu au mtu. Hicho kitu ama huyo mtu inageuka kuwa madhabahu. Mtu ameshikamana na kitu ama mtu kiasi kwamba hata baada ya huyo mtu kuondoka kwenye maisha yake, huyo mtu anakuwa ameondoka kimwili, lakini ndani ya moyo wake bado akingali anaishi. Mtu anaweza kuwa amefungamana sana na kitu, hata pale ambapo hicho kitu kinakuwa kimeondoka, lakini kinaondoka tu kwa nje, lakini ndani ya moyo wake hicho kitu bado kinaishi. Nataka tuelewane vizuri. Unaweza kuondoka mahali, lakini hapo mahali pasiondoke ndani yako. Sijui kama unanielewa. Punga mkono kama tunafuatana pamoja. Haleluya. Unaweza kuacha kazi, huendi tena kule kazini, lakini kila siku ile kazi ipo ndani yako, imekataa kuondoka. Unaweza ukatoka kwenye mahusiano, especially vijana. Haya mahusiano umegundua kabisa hayafai na unasema natoka, lakini pamoja na kwamba umetoka kwenye ile mahusiano, moyo wako bado unapitia fukuto, umeshindwa kujinasua, bado uko pale, unachungulia chungulia status, unaangalia angalia hivi, umeshindwa kutoka mazima, kwa sababu kuna you are emotionally attached kule ambako ulikuwa upo. Inaitwa emotional attachment. Unaweza ukaachana na marafiki, lakini kila mara unatafuta kibali chao, unatafuta approval yao. Ukivaa target yako ni wao, ukinunua kitu fulani target yako ni wao. Bado una namna ambavyo wale watu hawajakutoka, pamoja na kwamba umeamua uachane nao, umeamua uondoke, walk away, lakini bado unashindwa kutoka. Kuna watu walihama kwenye nyumba, lakini bado huzuni zipo katika mioyo yao. Kuna watu walifikisha mahusiano mwisho kabisa, lakini bado wanaishi katika hali ya kuwa watumwa. Ulibadilisha biashara, lakini bado kuna tamaa na mawazo, unajilaumu laumu, umeshindwa kutoka jumla jumla, kwa sababu bado you are emotionally attached kwenye hicho kitu cha zamani ambacho naamini kabisa Mungu amekutoa. Umeshindwa kutoka kabisa kihisia, umetoka kimwili, lakini bado hisia zako zimeendelea kuwa kule kwa zamani. Kuna tofauti kati ya kuondoka na kuachilia. Tofauti kubwa kabisa. Kuondoka ni hatua za miguu, lakini kuachilia ni jambo la moyo. Pale ambapo Mungu anakutoa mahali fulani, ama kwenye mahusiano, ama katika kazi, pamoja na kuondoka kwa miguu, itakuwa ni hasara kama bado moyo wako haujaondoka. Ndio tutaona baadaye mke wa Lutu ilivyokuwa. Mke wa Lutu ametoka Sodoma, lakini iliyoondoka Sodoma ni miguu. Moyo wake bado ulikuwa umebaki Sodoma. Na ndio uzoefu ambao watu wengi leo tunaupitia. Yesu alisema kwenye Mathayo 6:21, soma pamoja nami. Mathayo 6:21, Yesu anasema, maana hapo ilipo hazina yako ndipo utakapokuwa na moyo wako. Moyo wako uko wapi? Moyo wako ulipo ndipo mahali ambapo Biblia inasema moyo wako pia upo. Sasa Biblia inaonyesha kwamba sio kila mtu aliyeshindwa alianguka kwa sababu ya nguvu za shetani. Hapana, mara nyingine shetani hata tunamsingizia. Wengine walianguka kwa sababu mioyo yao ilikataa kuachilia. Natamani tuelewane kanisa, katika maisha kuna nyakati ambazo Mungu atakutenganisha na vitu hata kama ulivipenda.
Kuna saa Mungu atakutenganisha navyo, atakwambia achana navyo. Kuna watu Mungu atakutenganisha nao kabisa, na Mungu akikutenganisha na watu, tengana nao. Ukiendelea kushikamana pamoja nao utazama. Na watu wengi wameshindwa kutengana na watu hao. Kuna watu Mungu atawaleta kwako na atakutenga nao wakati mwingine. Kuna vitu, kuna hali, kuna mazingira, kuna kazi ambazo kuna saa Mungu atatamani akutenge nazo. Angalia mfano kisa cha wana wa Israeli. Walikuwa watumwa Misri, Mungu akawatoa, wakavuka bahari, wakaenda, lakini walipofika jangwani, unakumbuka kinachotokea? Wana wa Israeli wanasema tunakumbuka samaki tuliokula Misri. Emotional attachment na madhabahu za kale, madhabahu zisizofaa. Wameokolewa, walikuwa watumwa miaka zaidi ya 400, Mungu amewaokoa, wamefika jangwani. Kule Misri walikuwa wanatandikwa viboko, walikuwa wanalala kwa ratiba, wanaamka kwa ratiba, wanakula kwa ratiba, walikuwa hawana uhuru. Lakini eti wamefika jangwani, Mungu amewaokoa, amewaokoa na utumwa wa kale. Wanakumbuka na wanaanza kujuta, wanatamani kurudi Misri, kwa sababu waliondoka Misri kimwili, lakini kihisia, kimawazo bado walikuwa wakingali Misri. They were emotionally attached with Egypt. Wanasema tunakumbuka samaki tuliokula Misri. Ukisoma vizuri, hawakukumbuka utumwa, hawakukumbuka viboko, hawakukumbuka mateso, walikumbuka raha chache walizokuwa nazo. Hiyo ndiyo tabia ya moyo ambao umefungamana na kitu kisichofaa. Huo ndio moyo ambao umefungamana na madhabahu isiyofaa. Katika kila jambo baya la shetani huwa kunakuwa na kitu kamoja kazuri. Wana wa Israel wamesahau mabaya yote, wanakumbuka kitu kamoja, eti wanakumbuka samaki ambao walikuwa wanakula kule Misri. Ndio maana watu hurudi kwenye mahusiano yaliyowaumiza. Kulikuwa na kitu kamoja tu, ukiangalia ulikuwa mtumwa kwenye yale mahusiano, ulikuwa na mahali unaenda, lakini basi kwa sababu ya kitu kamoja, kwa sababu ya samaki, unataka kurudi. Kuna watu wanarudia tabia ambazo ziliwaharibu kabisa, wanarudi kwa watu waliowapotezea mwelekeo, kwa sababu kumbukumbu imechukua nafasi ya ukweli. They are emotionally attached. Tuangalie mifano michache kabla ya kwenda kumwangalia mke wa Lutu moja kwa moja. Orpa. Orpa alirudi na alipotea. Unajua Orpa baada ya kufiwa na mume wake, kama umesoma kitabu kile cha Ruth, Orpa alianza vizuri, alikuwa na Naomi, lakini muda ulifika ambapo Orpa alipaswa kuachana na maisha ya zamani, lakini Orpa alishindwa. Alikuwa mwanamke Mmoabu, akataka muda ukafika aachane na upagani, maana alikuwa ameshaingia kwenye familia ya Kikristo, familia ya Naomi. Lakini baada ya kufiwa na mume wake, Orpa akarudi kwenye maisha ya zamani, akapoteza fursa. Wakati mwingine tatizo huwa sio kutokuwa na uwezo, ni kushindwa kuachana na mambo ya kale. Kijana tajiri alikuja kwa Yesu, alikuwa amepata fursa, aliongea na Yesu, na kijana tajiri alimwamini Yesu, lakini alipofika sehemu ya kuachilia kile ambacho alikuwa anakipenda, Biblia inasema kijana tajiri aliondoka kwa huzuni. Alikuwa na madhabahu ya mali, alishindwa kuiacha madhabahu ya mali, alishindwa kuachilia. Alikuwa emotionally attached na mali, akapoteza fursa ya kuokolewa kwa sababu alishindwa kuachilia. Biblia inasema aliondoka akiwa na huzuni kwa sababu moyo wake ulikuwa umefungwa mahali. Moyo wake ulikuwa umefungwa mahali. Sasa tumwangalie mke wa Lutu kwa kina kidogo, ambaye huyu sasa ndio kina cha somo letu siku ya leo kiko hapo. Mke wa Lutu kisa chake kinasikitisha sana, kwa sababu hakupotea akiwa Sodoma, alipotea akiwa anaondoka. Sodoma ilikuwa imeshahukumiwa. Mungu alikuwa ameamua kuifunga hiyo sura. Malaika wakafika wakawaambia ondokeni haraka. Walikuwa wanaokolewa, walikuwa wanaenda sehemu salama, lakini Mungu akatoa agizo moja, akasema nini?
Mungu akasema usitazame nyuma. Hata asubuhi ya leo Mungu anakwambia usitazame nyuma. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu amekutoa. Mungu anasema usitazame nyuma. Kuna kazi ulikuwa nayo imekwenda. Mungu angeipenda hiyo kazi asingeruhusu upoteze. Kwa sababu ameruhusu upoteze, Bwana anasema usitazame nyuma. Kuna mahusiano yamefika mwisho, acha kulia kila wakati. Leo Bwana anasema usitazame nyuma. Kuna mali umedhulumiwa na umeenda mahakamani, umepambana, huoni kama kuna matokeo yanakuja, maisha hayajafika mwisho. Yesu asubuhi ya leo anasema usitazame nyuma, anasema endelea mbele. Agizo likatoka, usitazame nyuma. Ukisoma haraka unaweza kuona kama ni agizo la kawaida, lakini ilikuwa ni agizo la kiroho, kwa sababu Mungu alikuwa hasemi kitu kuhusu macho, alikuwa anazungumzia moyo. Mungu alikuwa anasema msiondoke Sodoma wakati bado mnaitamani, nyuma. Na hapa ndiyo shida ilipoanzia. Mimi asubuhi ya leo Roho wa Mungu ananisemesha nikutie moyo, usitazame nyuma. Yale uliyoyapoteza Mungu alikuwa anaweza kufanya usiyapoteze, kwa sababu yamepotea. Kuna mengine mazuri yako mbele. Don't look back, usitazame nyuma, tazama mbele. Haleluya kanisa. Kutazama nyuma haitakusaidia kitu, tazama mbele. Kuna mama mjane amefiwa, analia kila wakati, analia, anasema jamani, mume wangu, kufiwa ni kubaya. Lakini Mungu alikuwa anaweza kuzuia, amekubali. Tazama mbele. Hujafika mwisho wa maisha yako, hujafika mwisho. Kuna mtu ametoka kwenye mahusiano, inasumbua vijana. Endelea mbele, maisha hayajafika mwisho. Hata kama umepoteza kazi, kila siku unakaa unajiuliza, hivi nilikuwa nakosea wapi? Sawa, aidha ulikuwa unakosea ama ulikuwa ukosei, kwa sababu kazi imeisha. Tazama mbele, bado kuna fursa nyingi ziko mbele yako. Kuna mahali Mungu amekutoa, acha kurudi rudi. Mwambie Mungu, nataka niende wapi, na Mungu atakupeleka mahali ambapo ni salama zaidi kwa ajili na watu waliowazoea. Watu Mungu anao mamilioni. Kama kuna watu wameondoka maishani mwako, haimaanishi maisha ndio yamefika mwisho. Kuna watu wengi bado hujakutana nao. Sodoma kwa mke wa Lutu ilikuwa ni starehe. Sodoma ilikuwa ni mazingira yake. Sodoma ilikuwa ni historia yake. Ilikuwa sehemu iliyojenga maisha yake. Kwa hiyo alipoambiwa aondoke, hakuondoka tu kwenye nyumba. Mke wa Lutu aliondoka kwenye comfort zone yake. Na ziko nyakati wapendwa, ili Mungu akupandishe, atakutoa kwenye comfort zone yako, mahali ambapo unajisikiaga vizuri. Kuna saa Mungu atakutoa, maana ukiendelea kubakia hapo hutakuwa. Kubali kutoka. Mungu akisema ondoka. Watu wengi leo hawashindwi kwa sababu Mungu hajafungua milango. Wanashindwa kwa sababu bado wanahuzunika kwa milango ambayo Mungu aliifunga. Mwache Mungu awe Mungu maishani mwako. Ukianza kumuongoza Mungu, wewe utakuwa Mungu sasa. Kuna milango Mungu ataifunga, na Mungu akifunga milango, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Utafungwa mlango mmoja, kuna milango 200 itafunguliwa mbele yako. Haleluya kanisa. Acha kuangalia angalia nyuma. Wanaacha tabia, lakini ndani yao bado wanaamini zilikuwa zinawapatia furaha. Ulichagua kuacha ulevi, acha. Acha kabisa kabisa. Ulichagua kuacha tabia mbaya, acha kabisa kabisa. Yesu baadaye alisema kumbukeni Sodoma. Alisema, hakusema mkumbukeni mke wa Lutu. Alisema kumbukeni Sodoma, kwa sababu somo alikuwa kuhusu mji, ilikuwa ni kuhusiana na tabia. Biblia inasema lakini mkewe akatazama nyuma akawa nguzo ya chumvi. Sikiliza, mke wa Lutu alitoka Sodoma akawa anaenda sehemu salama, lakini sasa kinachotokea ni kwamba mke wa Lutu akawa hayuko Sodoma na hajafika anakoenda, akawa yupo katikati. Na wengi leo tuko katikati, hauko duniani wala hujafika destination yako, kwa sababu ulipokuwa katikati uligeuka nyuma. Ukitoka toka na ukafike mwisho ambako Mungu anakusudia uweze kufika. Kuna watu wengi hawapo tena kwenye maisha ya zamani, lakini hawajaingia kikamilifu kwenye maisha mapya. Mimi namuomba Mungu asubuhi ya leo, Mungu atupatie maisha mapya katika ukamilifu wake. Jamani, haleluya.
Ni kazi gani Mungu alikutoa lakini bado unaiona kama ndio ilikuwa maisha? Ni kampani gani ya watu wabaya bado unataka ukubali wao? Kwa sababu wakati mwingine hatua ya mwisho ya ukombozi sio kutoka, ni kuacha kutamani kurudi, ni kumaliza kwa maneno kama Paulo. Paulo anasema na yasahau yaliyo nyuma, nikiyakazania yaliyo mbele. Mungu atusaidie ili mwili na moyo vitoke kwenye maisha ya zamani. Bado kuna fursa ziko mbele yetu. Acha kufungamana na madhabahu za giza, madhabahu za zamani. Ulishatoka, endelea mbele. Nimesema madhabahu ni kitu ambacho kimeujaza moyo wako, kitu ambacho unakipatia nafasi kubwa. Mke wa Lutu alikuwa amefungamana kihisia na Sodoma. Nini kimefungamana na hisia zako? Nini unadhani bila hicho huwezi kuishi? Ukifikia hapo umefikia mahali pabaya. Hatuwezi kuishi bila Mungu. Haleluya. Tunaweza kuishi bila hata hizo kazi ambazo tulikuwa nazo zamani. Tunaweza kuishi hata bila hao watu ambao tulikuwa nao zamani. Tunaweza kuishi hata bila hayo majumba ambayo zamani tulikuwa tunaishi ndani yake. Tunaweza kuishi hata bila kwenda kufanya shopping mahali ambako tulikuwa tunaenda kufanya shopping zamani. Tunaweza kuendelea kuishi. Hisia zako zimefungamana na kitu gani? Asubuhi ya leo natamani that we empty ourselves. Na kama kuna kitu ama yeye ambaye hisia zetu zinapaswa kufungamana naye na tusikubali kuachana naye, awe ni Mungu peke yake. Haleluya. Mungu ambaye waga anatupa na kuna wakati waga anachukua. Ayubu alisema Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Huyo peke yake tusikubali kuachana naye. Usikubali madhabahu yoyote ya zamani ikakunyang'anya furaha yako. Bado kuna nafasi mbele. Huwa nimeshatoa mfano huu kwamba unapoangalia nyuma haitakusaidia kitu kwa sababu ya kale yamepita. Hata unapoendesha gari, tumesema kuna vioo viwili kwenye gari, kuna kioo kikubwa kiko mbele kinakuonesha unakoenda. Pale juu kuna kakioo kadogo. Kale kakioo kazi yake ni kukuonesha unakotoka. Kwa nini kale kakioo ni kadogo? Unakotoka sio muhimu. Ili ufike inatakiwa uangalie kioo kikubwa ambacho kiko mbele yako. Wewe dereva unapoendesha gari unazingatia kakioo hapa juu, utagonga, utaingia kwenye mtaro. Ndio maana aliyetengeneza gari ameweka kakioo kadogo juu kwamba baba au mama, huko unakotoka sio muhimu, muhimu ni unako kwenda. Ulikotoka umesha angalia kidogo, chungulia tu, usiangalie, chungulia, chungulia kidogo, lakini angalia wapi? Angalia mbele. Ukiangalia tu hapa juu hutafika safari yako. Mungu atusaidie asubuhi hii. Labda hili somo sio kwa ajili ya kila mtu. Hili somo ni kwa ajili ya mtu mmoja ambaye amekuwa kwenye majuto. Una regret, unalia. Mungu amekutoa Sodoma. Sodoma itaangamizwa. Sawa, Sodoma kuna raha, kuna burudani, kuna vyakula, kuna vitu vizuri, lakini Sodoma itaangamizwa. Mungu amesema toka, toka. Na unapotoka usitoke miguu, toka na moyo wako pia. Na unapotoka amini kwamba bado kuna fursa ziko mbele yako. Mungu atusaidie sana. Zile madhabahu za Sodoma tuzivunje vunje asubuhi ya leo. Kuna watu tulikuwa tunategemea ndio ulinzi wetu, hata bila hao Mungu anatulinda. Sijui ni kitu gani ulikuwa unakitegemea. Mungu asubuhi anasema achana navyo, kwa sababu kuna maisha mapya Mungu amekuandalia. Niwaalike wapendwa, Joyce sogea hapa mbele, na niwaalike wote sasa. Niwaalike wote, unapotafakari ni kitu gani Mungu anakusemesha, uachilie asubuhi ya leo. Tuimbe pamoja ule wimbo wetu mzuri wa namba 45. Mlimani pana mwanga, mwanga wa jua zuri, shambani na baharini jua tukufu liko. Mwanga ulio mkubwa umo moyoni mwangu, kwa kuwa Yesu alipo hapa pana mwangaza. Sio kazi ilipo, sio mchumba alipo, sio biashara ilipo. Anasema kwa kuwa Yesu alipo hapa pana mwangaza. Njooni mbele pamoja, wale wa mtandaoni tuimbe, mwanga uko kwa Yesu, mwanga uko Sodoma. Tumpe Bwana Sodoma zetu asubuhi ya leo, atupatie mianzo mipya, tuendelee mbele katika makusudi yake kwenye maisha yetu. Tuachane na emotional attachment zisizofaa na kuvunja madhabahu za shetani. Sogea mbele wote, wimbo wa namba 45, mwanga umo moyoni.
Mwangaza ulio mzuri, mwanga
Mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni. Twende magotini.
akiwa
Po Bwana Yesu, pana mwanga moyoni, mwangaza,
pana mwanga moyoni, ulio mzuri, mwanga
mwanga umo moyoni, oh, akiwa po Bwana Yesu, pana mwanga moyoni.
moyoni.
Mungu wetu na Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wiki nzima ambayo umekuwa ukiongea nasi kuhusiana na madhabahu za anasa. Umetufundisha Bwana na tumesikia sauti yako. Ulikuwa na mzee Nyambita, umetuongoza kufahamu madhabahu zote zisizofaa katika maisha yetu na umetuelekeza kuachana nazo. Asubuhi hii umetukumbusha kuhusiana na emotional attachment ama kuishi tukiwa watumwa wa hisia. Mke wa Lutu alitoka Sodoma kimwili, lakini moyo wake ulikataa kutoka Sodoma. Akageuka nyuma, akapoteza fursa ya kuokolewa, akawa nguzo ya chumvi. Alibaki katikati, hakuwa Sodoma, lakini pia hakufika mahali ambapo ulikusudia afike, kwa sababu hisia zake zilikataa kutoka Sodoma. Tuliokupigia magoti asubuhi ya leo ni watu ambao kila mmoja kwa namna yake umemtoa Sodoma yake. Mimi sijui, lakini Mungu wewe unajua. Kila aliyepiga magoti hapa, kuna Sodoma ya aina fulani ambayo kwa wakati wake ulimtoa. Wako uliowatoa kwenye Sodoma ambazo zilikuwa zinawapatia amani na furaha, lakini Mungu kwa hekima yako ulikubali tutoke. Kuna watu ambao ulikubali tuwapoteze. Wengine tumewapoteza kwa kifo, wengine tumewapoteza kwa sababu mahusiano tu yamefika mwisho, na Mungu uliruhusu yote hayo yatokee. Pamoja na kwamba hawa watu hawapo tena maishani mwetu, baadhi yetu hisia zetu zimekataa kuachana nao, na tunaamini ni wewe uliyeongoza tuachane na watu hao, kwa sababu hawakuwa na tija katika maisha yetu. Hisia zetu zimekataa. Hata kama walikuwa na tija, role yao ilifika mwisho kwenye maisha yetu, na ukasema tunapaswa kuachana nao kwa namna yoyote ile ambayo wewe Mungu uliongoza. Leo Bwana, tupatie uwezo wa kuwa huru kihisia. Kuna kazi tulikuwa nazo. Kuna mtu hapa labda tu ni mmoja aliipoteza na amefungwa hisia zake, anaona maisha yamesimama, haoni tena kama kuna maisha mbele, kwa sababu hisia zake zimekataa kutoka kwenye kazi yake ya zamani. Bwana, tuoneshe kwamba wewe kazi zote za dunia hii ni zako na kuna mpango bora umetuandalia. Kuna mahali tulipoteza. Mungu, kama tulivyovipoteza vingekuwa ni vya lazima kwetu, usingekubali vipotee. Kwa sababu Mungu, wewe mwenye uwezo wa kuzuia visipotee, ukakubali vipotee. Tunaamini katika hekima yako. Tusaidie kukubali matokeo na kuishi katika mpango wako katika maisha yetu. Tukiwa tumekupigia magoti Bwana, tunavunja madhabahu mbaya katika maisha yetu. Kila utumwa, kila madhabahu ya utumwa katika ibada ya asubuhi tunaivunja vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna watu hapa maisha yao yana madhabahu za ulevi, wengine madhabahu za ushirikina, wengine madhabahu za kushindwa. Mungu, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, katika ibada ya asubuhi tunavunja kila madhabahu isiyofaa. Kuna watu hata wakiwa watoto wadogo walitamkiwa maneno na mababu na wazazi, maneno ambayo yamekuwa sehemu ya maisha siku zote, hata imekuwa kikwazo cha kushindwa kusonga mbele. Leo kila madhabahu ambazo tulizijenga sisi wenyewe na hata ambazo tulijengewa na watu wengine, katika Sunrise Blessings asubuhi ya leo tunazivunja madhabahu hizo na kwenda kinyume chake. Kuna watoto wadogo wakiwa wachanga, hata walichanjwa machale, hata wakiwa hawajielewi.
Mungu, leo tunaita damu yako, tufanye kuwa huru kila madhabahu isiyofaa. Yesu, tunaivunja vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapohitimisha wiki hii na kuingia masaa matakatifu ya Sabato, tunaenda tukiwa watu wapya, watu ambao tumeachilia vya kale vyote na kuchuchumilia yale ambayo Bwana umeyaweka mbele yetu. Asante kwa sababu mbele yetu kuna baraka, mbele yetu kuna fursa, mbele yetu kuna utakaso, mbele yetu kuna kuinuliwa. Hata kama wakati uliopita tulikuwa duni, lakini Bwana asante kwa sababu yaliyo mbele yetu ni bora kuliko yaliyo nyuma yetu. Na waleta kwako watoto wako wote wanaofuatilia ibada hii hapa kanisani Magomeni na walioko mtandaoni. Kwa pamoja tushike mkono, tuongoze, tupeleke mahala petu. Asante kwa juma hili, asante kwa mzee Nyambita ambaye umemtumia kwa namna ya pekee katika kutufundisha. Mbariki yeye na nyumba yake, na mpatie nafasi tena wakati mwingine atuhudumie. Makambi yanayoanza leo hapa Magomeni yaanze pamoja na wewe, na tukakusikie wewe na kukutana na wewe kwenye makambi ya mwaka huu tena. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi. Tumeomba kwa imani kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama.
Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru wote ambao mmefanikiwa kuwepo tangu tulipoanza hii safari ya juma, kuanzia siku ile ya Jumatatu katika mada kubwa inayosema madhabahu za anasa, tukiwa na mzee wa kanisa Naftali Nyambita. Amekuwa ni mbaraka katika juma hili. Mungu ambariki sana yeye na familia yake. Lakini pia hapa kwenye siku mbili za mwisho tumebarikiwa na mzee Adam Nyando. Mungu akubariki sana. Tumekuwa na juma zuri, lakini pia Eliatosha Mlimia, ubarikiwe katika kipindi cha maombi na kesha la asubuhi. Hakika tumemona na tumemsikia Bwana katika kipindi cha maombi. Natambua kuna watu wengi ambao wametufuatia kwa njia ya mtandao, mmetenga muda wenu kwa juma zima kuanzia Jumatatu hadi siku hii ya leo. Mungu awabariki sana. Sunrise Blessing ipo kwa ajili ya mbaraka wa kanisa, lakini pia na watu mbalimbali mnaotufuatia. Natambua kuna watu wengi, wengine wako Kenya, wako Marekani, wako South Africa, wanatoa shuhuda zao. Mungu awabariki sana. Lakini tumekuwa na huduma nzuri ya waimbaji, akiwepo Lansley, akiwepo Mkundi, akiwepo Together in Christ, wote ambao wamehudumu katika kipindi cha nyimbo. Mungu awabariki sana. Lakini pia natambua huduma ya watu wa mawasiliano akiwepo Singo, Alex, Jennifer, Sabato, Mkundi, Sagati, wote hao Mungu awabariki sana kwa huduma yenu njema katika juma hili. Nichukue nafasi hii tena kuwakaribisha katika mwendelezo utakaoanza siku ya Jumatatu tukiwa pale Kwembe. Tutakuwa na juma tena zuri la maombi ya asubuhi, yani Sunrise Blessing. Mwenyekiti wenu katika juma hili nilikuwa Wilson Zayoga. Tuwe na siku njema na karibuni kwenye makambi ya kanisa la Magomeni.
Sikitiko